YANGA YASEMA HAPANA KWA ISRAEL MWENDA. Unaambiwa klabu ya Yanga ambao ndio mabingwa wa kihistoria wa nchi imeamua kumpa kitanzi beki wa pembeni kulia wa klabu hiyo aliyekuwa akicheza kwa mkopo akitokea Singida Black Stars, Israel Mwenda, na inaelezwa atasalia kwa miaka 3 klabuni hapo. Kumekuwa na maswali mengi kuhusu mlinzi huyo ambaye hadi sasa katika biografia yake ina utambulisho wa klabu ya Singida Black Stars, lakini vyanzo vya karibu vinaeleza kwamba mpango huo wa kumsainisha utakamilika muda wote kutoka sasa, ambapo awali taarifa zilitolewa kwamba klabu ya Yanga inataka kumrudisha Israel Mwenda kwenye klabu yake ya zamani ambayo ni Singida Black Stars, lakini safari hii mabosi wa klabu ya Yanga wameonesha kuvutiwa zaidi na mchezaji huyu ambaye ni beki wa kulia na kuweza kumbakisha kwa kumsainisha mkataba wa takriban miaka 3 kutumikia klabu hiyo. Ikumbuke kwamba Israel Mwenda kabla ya kwenda Singida Black Stars alitokea kunako klabu ya Simba baada ya dirisha dogo la mwezi Disemba kuweza kutokuwa na hitaji tena kwake, na ndipo ambapo akaweza kwenda Singida Black Stars na baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda kunako klabu ya Yanga, na ndipo ambapo Yanga wamevutiwa na kiwango bora cha mchezaji huyo na hatimaye wameweza kumuongezea mkataba mwingine wa kuweza kusalia kwenye timu hiyo mpaka 2028. Hapo ndipo ataweza kutoka kunako klabu hiyo na mkataba wake umeshasainiwa na muda wote mambo yatakaa vizuri. Hayo ndio ambayo Israel Mwenda na Yanga wameweza kukubaliana ili aweze kusalia kunako klabu hiyo kutokana na kiwango alichokionyesha kwa muda mfupi wa takribani miezi kadhaa, kuonesha kwamba ni beki ambaye anakubalika. Hivyo basi kuna klabu ya Yanga kutakuwa upande wa kulia kutakuwa na Israel Mwenda, lakini upande wa kushoto atakuwepo Mohamed Hussein, ambao wote wametokea kunako klabu ya Simba, ndipo walipotokea huko na kwenda huko kwingine.